Furaha yao watutie machungu.
Kidogo cha leo, kikubwa cha kesho, amini.
Wakati ngoma ya Waubani ya Ben Pol na Alice ikiwa inafanya poa katika vituo mbalimbali vya radio nchini Tanzania, wasanii hao imebidi kuelezea swala la ngoma hiyo kufanyiwa kazi katika studio mbili tofauti pamoja na mchakato mzima wa kuundwa kwa ngoma hii kwa wapenzi wa muziki wao, ili kumaliza kabisa ubishi baina ya mashabiki kuhusiana na production ya ngoma hii tangu mwanzo kabisa. Msikiliza hapa Ben akiwa pamoja na Alice akielezea mchakato mzima wa Ubani.
Production ya Ubani imefanyikia Authentic Studios na producers ambao walihusika. Producer wa kwanza kabisa ni Max mwenyewe ambaye aliorganize session. Unajua Max ndiye ameorganize studio session kama tukafanye. Ushafahamu. Producer wa number 2 ni Mose Kinanda ambaye alianza kupiga kinanda kutafuta feeling ya wimbo, kwa sababu mpaka tunaenda studio tulikuwa hatujui tuende tukarekodi kitu gani. Kwa hiyo Mose akaanza kupiga feelings, then from there mimi nikaanza kupata melodies na maneno, nikaanza kucompose na nikawa naandika part yangu, naandika part ya Alice, namuimbisha, naambia hebu jaribu kuimba hivi Kigoma, naambia hebu fanya kitu chako unachoona kitakaa vizuri ambacho utakuwa comfortable mpaka wimbo umeisha.
Niache hata kama nimekukwaza, nieleze baby.
My love, nitakupa milele.
Wasanii nyota wa muziki wa Nigeria Peter na Paul Okoye wanaunda kundi la P Square waliowasili jana usiku jijini Dar es Salaam wameahidi wa Tanzania kufanya show ya nguvu hapo kesho itakayodhihirisha kwa nini wao wanatamba kwa sasa barani Afrika na kutingisha dunia. Wakiongea kwa nyakati tofauti na waandishi wa habari leo katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, wasanii hao wamesema kuwa wamejiandaa vizuri kwa show ya kesho itakayofanyika Leaders Club jijini Dar es Salaam. Wasanii hao wenye uwezo mkubwa wa kumiliki jukwaa na wenye track nyingi zilizoshika chati na kukubalika Afrika na duniani wamesema watatumia show hii kama sehemu ya kusherehekea na Watanzania sherehe yao ya kuzaliwa walioadhimisha siku chache tu zilizopita kabla ya kuja Tanzania.
P Square, we have been ready. I don't know about you guys. Tanzanians, are you guys ready? You guys are ready, huh? Oh, yeah. Okay. Be ready to witness fireworks, electrifying performance come tomorrow.
We're here in Tanzania, trust me. We've been all over the world, and we're here to give you guys a great show. Like they said, we're going to perform for 2 hours. Sorry, man, I think it's going to be more than that. Because we've got a lot of songs, and you guys know the songs. So it's between us and the fans. Let's keep singing. Let's see who's going to get tired. Okay, and it's going to be a wonderful performance. We are like 12 of us here, the dancers, the band members, everybody, sound engineer, everybody.
P Square waliowasili jana usiku jijini Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu JK Nyerere na kulakiwa na wenyeji wao East Africa Television na East Africa Radio. Haya sasa, P Square ndio hawa washaingia Dar tayari kwa show yao hapo kesho pale Leaders Club. Swali linabaki kwako, je, umeshanunua tiketi yako? Narudia tena, je, umeshanunua tiketi yako? Chezea P Square live in Dar kesho, usikose.
You know that I love you, and I can't wait to say I do. I do. But before we walk down the aisle, I just want to let you know that you're the finest. Now you be the finest being I've seen, you're the brightest. The way you the shine, the bling like queen, you're the highest. When it comes to rating, you're the lead. My princess, my only one lover. Yeah. Girl, I just want to let you know that no one be like you. See, I don't go different places, I've seen many faces. No one be like you.
Hey, this is Atemi, and you're watching E-Newz with Dominic, Channel 5.
Ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Friday, Friday, P Square live in Dar. Kesho ni siku kuu tu. It's me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa. Katika Hala 5 yetu kuna Baby Drama pametoa bonge moja la tabasamu, nionyeshe furaha. Anasema, hi East Africa, my name is Fatuma Salim aka Datu. Hello to my lovely mom Tima and my lovely dad Salimu. I love them all. Hello. Thank you baby, you look wonderful. Salimia sana. Kuna madashosti wawili hapa anasema hala dada Agnes Chalawe na dada Amina Wanyangao Lindi, tunawasalimu Wazazi wetu wapendwa na mabesti wote tunaosoma nao Mtwara. Chezea Nyarifa wewe utalala dolo. Sawa bana. Kuna brother mwingine anasema again and again it's me Barak Shayo aka Obi za Cash kutoka Singida chuoni na Pala 5 my mama and baba na wapenda wote na wanachuo wenzangu pande za Singida. Hala, yani ni hivyo tu, si unajua tena hala. Amna noma, huu ndo moto wenye usio. Brother mwingine anasema vipi East Africa, ni mimi Robbie and Gregory toka pande za Kibaha Pwani. Hapa na wasalimu Yusuf Silaji, Happy Anna Subira pamoja na Isaya wa ukweli. Ujumbe tupendane siku zote, ATV ndo habari ya mjini. Hapana chezea Nyarifa ya utazimwa z kama vile moto wa P Square live in Dar, yani ni kesho tu. Yeah, unayo tiketi yako? Let's meet tomorrow at Leaders Club. I can wait for this guy for a lovely crazy show. Video ala 5 yetu kwa Friday. Keep it real. It's me Nyalifa Chezeyer.
Domie, wamejazana sana, warudishe kwao. Wanatubana wenyeji East Africa ndo mpango. Waambie wabariki. Hala 5.
E-Newz.